Na kwingineko ni kwamba polisi katika kaunti ya Migori wanamtafuta mfanyikazi mmoja wa nyumbani ambaye anadaiwa kumuua mtoto mmoja na kuwadhuru wengine watatu. Belinda Atieno anadaiwa kuwapa sumu watoto wawili wa mwajiri wake, mwajiri mgeni na mwanawe pamoja kabla ya kutoroka. Watoto hao walilalamikia maumivu ya tumbo na kupelekwa hospitalini ambapo mtoto wa mfanyikazi mgeni aliajiriwa na mwajiri wa Belinda alifariki. Watoto wengine wako hospitalini wakiendelea kutibiwa.
According to the report that I got in the morning in the office from the nurses who were on duty, I think when the children were admitted, now the emergency medication that they got, all of them are out of danger.